Ni mpambano kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Ndanda Football Club, mchezo unaopigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam saa 10 hii. Muda mchache ujao pambano hili litakuwa likirindima na moja kwa moja tutakuwa likilifuatilia pia kupitia hapa Dream Online TV. Kama ni moja kati ya wale ambao utakuwa ukifuatilia matangazo haya moja kwa moja kikujia kutokea jijini Dar es Salaam, ambako itakuwa ni mchezo ambao unawakutanisha Simba na Ndanda, ambako Simba tangu kukutana na Ndanda ama Ndanda tangu kukutana na Simba tangu kuanzishwa kwake ama kupanda daraja msimu 2014 na 15 ni kwamba wameweza kufanya vizuri ama kutengeneza vizuri, ambako imeendelea na kile ambacho kinachukua nafasi na imekuwa ni moja kati ya mwendelezo wa taarifa nzuri, lakini kubwa zaidi ni kwamba taarifa hizi zimechukua nafasi na imekuwa ni nzuri sana kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Ndanda. Lakini Simba tangu kukutana kwake ni kwamba Simba imepata ushindi katika michezo yote na kutoa suluhu mmoja kutoka kufungana dhidi ya Ndanda, ambako ni moja kati ya mapambano ambayo hili leo linakuwa ni kama la kisasi kwa pande zote. Wenyewe wakitaka kulipa kisasi, nazungumzia Ndanda, lakini Simba akitaka kufanya vizuri zaidi ya pale ambako amefanya. John Raphael Bocco amerejea na kikosi cha Simba kilichoanza ni hichi hapa, ambako Aishi Salum Manula ameanza golini, Haruna Shamte ameanza, Gadiel Michael ameaminika, Erasto Edward Nyoni amerejea, Kennedy Juma, Jonas Gerard Mkude, Ibrahim Jimmy Gomba, Saidi Ndemla pamoja na John Raphael Bocco captain amerudi na kitambaa chake, Sharaf Shiboub, Francis Kahata Nyambura, lakini pia Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Taira Santos, Mzamiru Yassin, Deo Kanda, Clatous Chota Chama na Meddie Kagere wameanzia benchi. Ambao wameanza ni Aishi Salum Manula, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma, Jonas Gerard Mkude, Ibrahim Jimmy Gomba, Saidi Ndemla, John Raphael Bocco, Sharaf Shiboub, Francis Kahata ambaye yuko nje hapo ni mchezaji alianzia nje hapo ni John, ameanzia Meddie Kagere nje, John Raphael Bocco ameanzia ndani, Saidi Ndemla amerejea kunako kikosi hicho moja kwa moja, ikiwa ndicho ambacho kikosi kinachoanza katika mchezo huu unatarajiwa pia kuwa wa kuvutia zaidi, Simba wakijiandaa zaidi na mchezo pia wa mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo wa tano wa jadi, na mchezo huu pia unakuwa ni mchezo wa mwisho kwa mwaka huu wa 2019, ikiwa ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ndicho ambacho kinaingia dimbani kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba kinapata matokeo mazuri, na kile ambacho kinafanyika hapa ni kuona namna gani mwalimu alivyobadilisha kikosi tofauti kabisa na kikosi kilichoanza msimu ama kilichoanza kunako mchezo uliopita, lakini pia kikosi kilichoanza kunako mchezo kadhaa iliyopita miwili, Lipuli na KMC, tofauti kabisa na kikosi ambacho kimeanza. Kumbukwe Simba wanaingia katika mchezo huu, cha kwanza wanafahamu fika kwamba Young Africans walipata matokeo mazuri mbele ya Biashara United, na baada ya hapo ni kwamba wenyewe wanatamani pia kupata matokeo mazuri katika kuendeleza lile wimbi la ushindi ambalo walikuwa nalo, na wameliendeleza kwa kipindi fulani na wamelifanya limekuwa zuri, kwa maana kwamba wamepata ushindi wakiwa na mwalimu Sven, wamepata ushindi kunako michezo mitatu, mchezo wa kombe la FA, michezo miwili ya ligi kwa maana kwamba Lipuli pamoja na KMC, na baada ya hapo wanaingia kwenye mchezo dhidi ya Ndanda wakitarajia pia kuweza kupata ushindi ambao wanastahili kwenye matokeo haya. Lakini Ndanda na wenyewe pia wanataka kujikwamua kwenye nafasi za chini. Kama nilivyokufahamisha kwenye taarifa zetu zilizopita hapo ni kwamba Ndanda wapo kwenye pressure ya kujikwamua kutoka kwenye nafasi za chini. Kubwa zaidi wanataka kulifanya hapa ni katika kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kukaa kwenye nafasi ambazo ni njema zaidi, kwa maana kwamba wako nafasi ya 19, lakini pia wanataka kufuta uteja ambao umechukua muda mrefu tangu ameanza kucheza na Simba, kwa maana kwamba imekuwa ni tofauti. Lakini kukosekana kwa Meddie Kagere kwenye kikosi hichi, unadhani kuna nafasi gani kwa timu kama Ndanda kuweza kufanya vizuri mbele ya Simba? Na kurejea kwa John Raphael Bocco kuna tofauti gani kwenye matokeo na mengine mbalimbali? Wa nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, lakini pia nataka nikuletee takwimu kidogo kuhusiana na namna ambavyo Ndanda amekuwa akiteseka mbele ya Simba kwenye michezo kadhaa iliyopita kuanzia msimu wa 2014 mpaka na 19. Leo tunazungumzia kingine tena ambako wanakuchele kuchele Ndanda leo wanakipiga dhidi ya Simba jioni, wanatarajia kuwa wageni, ambacho kikosi umekiona na rekodi zikiwatia unyonge mbele ya vinara hao wa ligi kuu Tanzania bara wanaopanga daraja msimu 2014 na 15 katika mechi 10 ambazo Ndanda imechechemea kwenye ligi kuu bara msimu huu. Vijana hao wa Mtwara hawajawahi kuonja ushindi zaidi ya suluhu waliopata msimu uliopita kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, ambako mbaya ni kwamba Ndanda anakutana na Simba ikiwa chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye hajapoteza mechi yoyote zaidi ya kugawa dozi kwa maana ya upinzani wake aliokutana nao kunako michezo yake hii mfululizo aliocheza. Lakini kubwa zaidi, Sven Ameanza kuifumua ama alianza kuifumua AFC Arusha kwa mabao 6-0 katika mechi ya kombe la FA, ambako kisha baada ya hapo kuilaza Lipuli Football Club kwa mabao 4-0 katika ligi kuu kabla ya kuinyosha KMC pia kwa mabao 2-0, ikiwa ni maana Simba Sylvain imetumia dakika 210, 270 kushinda mechi tatu kwa mabao 12-0. Hivyo kama Ndanda haitakuwa makini jioni ya leo inaweza kujikuta wakigeuzwa kuwa kapu la mabao kama haitacheza kwa nidhamu na kuhakikisha nyota wa Simba hususan ambaye amerejea John Raphael Bocco, Saidi Hamisi Ndemla na baadhi yake wakina Francis Nyambura Kahata, Meddie Kagere akianzia nje katika pambano hili. Lakini pia Saidi Ndemla amerejea, John Raphael Bocco amerejea na kitambaa amekishikilia, lakini pia urejeo ama kurejea kwa Erasto Edward Nyoni huenda kukaa na matokeo chanya kwa upande wa Simba. Hata hivyo Simba nayo pia licha ya kubebwa na rekodi, huenda pambano hili likawa gumu kwa upande wao kwa sababu Ndanda wanaingia katika pambano hili wakitambua kabisa wako nafasi ya 19 chini kabisa kule ya pili kutokea mwisho, kwa maana kwamba watapambana kuweza kuona namna gani ya kujikwamua, lakini pia kuweka mazingira vizuri. Labda nikuletee rekodi ya timu hizi tangu mwaka 2014 mpaka na 19 sasa ikiwa tunazungumza, ambako 2014 2015, Januari 17 2015 ilikuwa ni Ndanda dhidi ya Simba, ambako Ndanda alikuwa akimkaribisha Simba katika pambano hili na Ngwanda sijaona Simba akafanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Ilikuwa ni Januari 17 2015. Aprili 25 2015 Simba akamkaribisha Ndanda kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Simba akapata ushindi wa goli 3-0. 2015 na 16 Januari 1 2016 Ndanda anamkaribisha tena Simba. Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 1-0. Machi 10 2016 Simba anamkaribisha tena Ndanda. Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 3-0. 2017 2016 17 Disemba 18 2016 Ndanda anamkaribisha Simba. Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Agosti 20 2017 Simba anamkaribisha Ndanda ambako Simba anapata ushindi wa goli 3-1. Lakini 2017 2018 Disemba 30 2017 Ndanda anamkaribisha Simba. Simba anapata ushindi wa goli 2-0. Mei 6 2018 Simba anamkaribisha Ndanda. Simba anapata ushindi wa goli 1-0, ambako 2018 2019 Septemba 15 2018 Ndanda anamkaribisha Simba ambayo ndio pambano pekee tangu ameanza kukutana katika mapambano 10 ambayo Ndanda alitoa suluhu na Simba ni 0-0. Lakini Mei 19 2019 Simba anamkaribisha Ndanda. Simba anapata ushindi wa goli 2-0. 2019 2020 Disemba 31 2019, yani leo wanakutana Simba dhidi ya Ndanda kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Unadhani nani mwenye nafasi ya kupata matokeo kwenye pambano hili ambalo linatabiriwa kuwa moja kati ya pambano gumu, lakini pia moja kati ya pambano la kuvutia zaidi kwa sababu ya namna ambavyo timu zote hizi, Simba wanahitaji matokeo ya kuendeleza ushindi wao, lakini pia kujikita zaidi kileleni ama kuendelea kusimama zaidi kileleni, lakini kubwa zaidi wanalohitaji Ndanda ni kujikwamua kutoka nafasi ya 19 na kupanda nafasi zingine juu, kutengeneza mazingira mazuri. Mwalimu Sivan ameamua kuanza na Aishi Salum Manula, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma, Jonas Gerard Mkude, Ibrahimu Jimmy Gomba, Saidi Hamisi Ndemla anaanza kwenye pambano la kwanza wakiwa chini ya Sivan, hajawahi kupata nafasi katika michezo mitatu. John Raphael Bocco, mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, anaingia na nafasi ya kucheza ikiwa ni baada ya kuwa kwenye majeruhi msimu mzima tangu umekwisha kuanza mpaka sasa kuwahi kupata nafasi ya kucheza kwenye pambano lolote tangu kuumia kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam. Kapteni amerejea na kitambaa leo atakivaa kwa mara ya kwanza kwenye pambano dhidi ya Ndanda. Hii inaleta picha gani? Sharaf Shiboub anapata nafasi ya kuanza katika pambano hili ikiwa ni baada ya pambano lililopita akianzia bench. Francis Nyambura Kahata ameanza katika pambano hili akiwa ndo first 11 ya Simba. Substitution ama wachezaji wa akiba ni Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Taire Santos, Mzamiru Yasin, Deogratias Kanda, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere ameanzia bench kwa mara ya kwanza ambako tangu amekuwa ni mchezaji anayeanza katika mapambano karibu yote, kitu ambacho pia kinaleta picha tofauti. Huenda pambano hili likawa la aina gani? Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, nami nina nafasi ya kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umeshakwisha kuyaandika kupitia hapa, na baada ya hapo mimi Awe tuungana kwenye matangazo ya moja kwa moja yatakujia hapa, ndio anakutangazia na kuletea moja kwa moja live. Unaweza kutazama mchezo huo ama kusikiliza pia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV muda mchache ujao, ambako itakuwa ni matangazo ya moja kwa moja na maelezo kuhusiana na pambano hilo, lakini pia uchambuzi na kile ambacho kitachukua nafasi kwenye pambano hili. Kubwa zaidi, endelea kufuatilia Dream Online TV kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado, lakini pia kama tayari nikwambie umekuwa ni moja ya watu ambao wanapata taarifa hizi, lakini pia ungana na wengi ama wengine mbalimbali ambao wanaendelea kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo mara kwa mara kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, ambako zimekuwa ni taarifa mbalimbali tunazopokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba umekuwa miongoni mwa watu ambao umesapoti haya kuweza kufika hapa yalipo. Leo ni Ndanda wanakaribishwa na Simba kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Simba ndio hicho. Ndanda bado hawajaweka kikosi chao hadharani kwamba ni kipi. Huenda ni kwa sababu ya kuhofia wapinzani wao, lakini hivyo ni tayari Simba ameshakwisha kuweka kikosi. John Raphael Bocco amerejea kikosini, ameanza, lakini pia Said Hamis Ndemla anapata nafasi ya kuanza mbele ya mwalimu Sven Vandenbroeck captain. Kwa mara nyingine tena ni pambano la kuvutia sana ambalo tunaenda kulitazama muda mchache ujao, ikiwa zimesalia dakika kadhaa ama lisali moja dakika kadhaa kuweza kushuhudia pambano hili kati ya Simba pamoja na Ndanda, ikiwa ni siku ya mwisho pia ya mwaka 2019 tarehe 31 Disemba, tukikaribisha mwaka 2020 Januari 4 ni pambano la watani wa jadi. Unadhani pambano hili lina picha gani, taswira gani kuelekea kuna pambano la watani wa jadi? Una nafasi ya kuachia maoni yako kabla ya mchezo huu. Utabiri wako ni muhimu zaidi pia kwa kuangalia kile ambacho utakuwa umekiandika, lakini kipi ambacho unadhani huenda kikawa sahihi kuendana na pambano hili ambalo Simba anamkaribisha Ndanda.
No. I think we can fast forget the first half. It was not good from our side. So at halftime we adjusted some things, which spaces to use. Tempo on the ball had to be much higher. And some players in some positions had to ask much more the ball than what they did in the first half. I think the image we showed in the second half was much better. I think we can also see that some guys bring us that little extra in the team. But in the end, I'm happy with the efforts. I think KMC, they don't have too much points, but maybe they deserve better than where they are now. And in the end, you can conclude that there's only one man of the match. I think it's the goalkeeper from them. He saved 4 or 5 good, good balls. And in the end, 2-0 is good, but it also could be 3 or 4. And we forget the first half because it was not good from our side. Yes, we had 3 games in 6-7 days. We have another in 2 days. So I told we would change. Not everyone had an appearance until now, but probably on Wednesday there will be another few who will get their chance. Because in the end I have to make an image of everyone. Training is one, game is totally different. So give me a few games more to find out what and how. But in my head, there's a kind of direction what I have. And I know the window is open until half of January, and we'll see what happens after the 1st of January.
Okay, comments so far.
No, that's what my mind is telling me, that the squad is quite unbalanced. So we make the evaluation after Wednesday or after Tuesday game, and then we will see what we need and what we don't need anymore. So yeah, we have to balance it a bit. That's true.
Situation enough to see your team so far now?
But that's a question we have to ask ourselves internally, not in the public. So it's a good question, but it's a question that we have to answer inside the club, not to the outside, because we have a squad. Everyone is a human. If I'm going to tell things in public, it's not good. So we have to respect everyone, and we will give the message to everyone on the right time.
Coach, in your last press conference.
Okay, the lineup was different. I don't know why the first half was not at a good level. Was it because of 2 big wins and we were a little bit settled in the mind, or was it another reason? But in the end, I think everyone saw that some guys who came in can have the extra touch for us, and they made the difference today.
But that's the question of today. In the end, we have, I think when I count well, we will play 40 games until the end of May. So that's every 3 days. We will need everyone.
Maswali mawili. Yes.
I will use the president's words at the AGM. Simba is excellence. And excellence is every training and every game. We cannot afford us to have a bad image on the pitch. The first half tells me that I have to find out why. Is it because after the 4 and the 6-0 we were cool, let's play it easy? Or were there other reasons, fatigue or other things? So I have to find out first what was the reason, and then we will adapt us to that. But he didn't score the last game and the game before.
After maybe 4 or 5 games.
But that's the past. I think in 3 games he scored in 2 games. So that's 2 out of 3, that's 66%. And he has an assist. So I think his statistics are not bad.